Huku. Njoo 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 njoo. Tunafunga nini mzee, tunabomoa sisi, acha watu.
Alienda kwenye kundi lake kule.
Tunabomoa. Yaani tusimame hapo, hivi vyumba si vimebomolewa, havina makufuli. Tukiondoka huku watu wanaweza
Njoo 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 njoo. Wewe unaelewa wewe? Unaelewa? Eh? Njoo huku. Njoo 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 njoo.
Uko mbali sana.
Ule mlango wa nani una pochi yake pale? Una pochi na mlango wa nani?
Nani?
Ule mlango wa nani una pochi yake pale? Una pochi na mlango wa nani?
Nani?
Piga juu.
Wengine wale kule, wale kule.
Vinafunguliwa viko wazi. Afande toeni wewe basi. Mbona mwacha?
Yuko wapi?
Kwa simu yako. Leta simu yako. Leta simu yako.
Umemaliza?
Kwa hiyo wakija wanakuta
Haya, njoo. Beba simu yako njoo mwenyewe.
Njoo mwanangu hapo.
Bado hujamaliza, unaendelea kujinini?
Sasa unajificha nini?
Nani anakukomea? Wewe.
Pata kubwa kabisa.
Kuna milango wanafunga. Ah, hiyo ndio alikuwa anapitia pale.
Asirekodi viongozi wanafanya kazi yao wewe.
Wewe siko.
Huko ndio wametokea huko. Au ukafunga kwa ndani.
Haya, fungua. Hapo yani ni kuvunja tu.
Leta nyundo tuvunje.
Mtendaji. Wale migambo wapi? Waambie wale.
Fungua.
Leta migambo hapa.
Wale migambo wale walikuwa wako site.
Fungua mlango.
Wewe usina. Asirekodi viongozi wanafanya kazi yao wewe.
Wewe siko kazini. Hutaki kufanya kazi, unaamua hii ndo kazi yako mchana kutwa.
Hawa kwa kibao wamejifungia.
Wote tutawatoa nje. Unasikia?
Saidia usalama, saidia.
Hapana, hakuwepo.
Hakuwepo, amekimbia.
Kunua tu sura.
Leo hii ni mwendelezo wa jitihada zetu za kuhakikisha mitaa ya kwetu katika wilaya hii ya Kinondoni inaendelea kuwa salama, hasa kwa watoto wetu wa kike na watoto wa kiume. Katika manispaa ya Kinondoni tuna utaratibu. Ukitaka kujenga lazima uzingatie taratibu za kimipango miji. Hapa kwenye nyumba hizi, kwenye viwanja hapa, tumeona taratibu za kimipango miji hazijazingatiwa hata kidogo. Tumeona hapa tuna kaya nyingi zinakaa, lakini zingine ambazo hawana vyoo, hawana kitu chochote. Tumekuta nyumba ina kitanda kimoja, chumba hicho hakina choo, hakina nini, na kina upana wa mita 2 na urefu wa mita 6. Kwa hiyo tumekuta mazingira ambayo sio rafiki hata kidogo kwa kuishi, na hii ni kwa sababu ya kutozingatia mipango miji. Lakini sisi tulichukua hatua kama wilaya kwa kushirikiana na manispaa yetu, na hapa tunaye mstahiki meya. Tulizungumza na wakazi wa eneo hili na wamiliki ya kuambia tuzingatie taratibu za mipango miji katika ujenzi, lakini pia tuzingatie matumizi ya majengo yetu kama ambavyo yameridhiwa katika taratibu na kwa mujibu wa sheria. Eneo hili maarufu Mwananyamala ni linafahamika kwa muda mrefu, ni eneo lenye madanguro, na hapa tuna vyumba vinavyofika 150 hivi vyumba ambapo wadada wetu, mama zetu, watoto wetu wamekuwa wakitumika hapa, wanafanya kazi ya kujiuza asubuhi mpaka jioni kwa ujira pengine mdogo, kwa kudhalilishwa. Tunaona hapa sasa sisi kama wilaya tumesema hapana. Tulichukua jitihada ya kuzungumza na wao, ya kutoa elimu na kutoa hamasa na kuonyesha utayari wa kushirikiana na wenye makazi na hawa dada zetu, mama zetu na wake zetu, kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto ya kiuchumi, kama kuna changamoto ya kifamilia, tuwe sehemu katika kuwasaidia ili waweze kujikwamua maisha. Na hapa mimi nimeshawahi kutembea. Nilikuja hapa asubuhi na nikaja hapa siku moja saa 6 usiku. Kwa kweli mazingira na shughuli zinazofanyika hapa ni aibu, ni udhalilishaji wa mwanamke, ni kutokuwa na hofu ya Mungu, ni kuvunja sheria, ni kuharibu mila na desturi zetu. Na kwenye maeneo haya tumeona tuna watoto wetu wa shule pia wamekuwa wakija kwenye maeneo haya. Tumeona majirani, akina mama ambao wana familia zao, wanatoka kwenye nyumba zao wanakuja hapa kufanya biashara hii. Tuna akina baba wenye wake zao wanatoka nyumbani wanakuja hapa kwenye biashara hii. Ni mambo ambayo ni mabaya, hayakubaliki kwenye macho ya sheria, hayakubaliki kwenye jamii, kwa mila, desturi na tamaduni zetu, hayakubaliki pia hata kwa Mungu. Kwa leo ni mwendelezo wetu wa kuhakikisha dangulo hili tunalisitisha mara moja na tunaliangamiza, na kama ambavyo tumeona hapa tunaendelea na kuchukua hizo jitihada, tutasimamia na hawa wenye nyumba hizi, wenye viwanja hivi ambavyo wamebadilisha kutoka nyumba za kukaa, nyumba za kuishi, wamefanya kuwa ni nyumba za kibiashara ya ngono. Hawa tumewataka wote leo hii na kesho asubuhi wawe wameripoti kituo cha polisi kwa ajili ya kuendelea na hatua zingine kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nitoe rai hiyo kwa watu wengine wote wanao wenye madangulo kama haya, waache mara moja kufanya biashara hiyo. Tunafahamu maeneo yote kwa sababu takwimu hizo tunazo, hatufanyi kwa kukurupuka. Tunafahamu Tandale jinsi ilivyo, tunafahamu na maeneo mengine yote, Ambiance, Kunduchi, yote tunayafahamu, na tutafika katika maeneo haya yote kuhakikisha mila na desturi na tamaduni zetu, kuhakikisha heshima ya mwanamke tunaendelea kuilinda, na hasa ni watoto wetu wadogo, ni watoto wetu wa kiume na wa kike, pamoja na familia ambazo zimekuwa katika kilio cha muda mrefu. Wazazi wengine wanapeleka watoto shule, wanatembea kumpeleka na kumrudisha, kwa sababu akimwacha hajui anaweza kwamba akaingia kwenye maeneo haya. Kwa itosha kusema wale wote wanaohusika na madangulo haya ambao ni kinyume cha sheria waache mara moja, na sisi tunaendelea kufanya operation na tutafika kila sehemu kwa sababu tunazifahamu. Wasifikiri hatujui, tunajua. Tutaendelea kuchukua hatua kukomesha kabisa biashara haramu hii ya kujiuza katika maeneo yetu ya wilaya ya Kinondoni.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.